Baadhi ya wabunge wameshauri kuletwa sheria bungeni ili kufanyia mabadiliko ya haraka ya kuwaondoa wananchi wanaoishi na wanyama katika hifadhi ya Ngorongoro. Wabunge hao wametoa mapendekezo ya kuondolewa kwa wananchi wanaoishi na wanyama hifadhini. Taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Kweli hawa watu
Baada ya mawasilisho ya kuleta uelewa wa pamoja kwa wabunge kutoka hifadhi ya Ngorongoro, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na ujumbe kutoka Shirika la Umoja wa Mataifa la Sayansi, Elimu na Utamaduni UNESCO, wabunge wamepata uelewa juu ya hifadhi ya Ngorongoro.
Serikali iwaondoe wale watu mle, tutenge eneo jipya, watu wahamishwe na mifugo yao, wajengee nyumba za kisasa, wajengewe shule nzuri, watoto wao waanze kusoma.
Lazima tufike mahali sheria zibadilishwe, wale watu wanaotaka kutoka kwa hiari watoke. Na walituambia kwamba kuna watu ambao wako tayari kuondoka, lakini kuna viongozi wanawazuia. Tunaambiwa kuna wabunge na wengine tunaambiwa ni wenzetu wana mifugo yao kule, leo hii wanakuwa wakali kwa sababu wanajua wao wananufaika.
Sasa sijui kwa nini tusilete hiyo sheria haraka haraka tukafanya, kwa sababu maendeleo sio watu wote wanaotaka. Unapofanya maendeleo makubwa watu watapinga. Tumesikia kule walipokuwa wanajenga Volta Dam, wananchi wa kule walipinga. Hapa hapa pia tulipotaka kuanzisha hii Mwalimu Nyerere Dam pia watu walipinga pinga, lakini serikali ikaendelea.
Kama hatutafanya maamuzi magumu kwa sasa, maana yake kuna hatari kubwa sana ya kutazama watoto wetu na vizazi vijavyo vitakavyokuja, wanaangalia bunge la 12, wakati ndipo ambapo ilitakiwa sheria hii iletwe haraka sana bungeni kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho. Wabunge walishindwa kufanya marekebisho hayo. Nina mashaka makubwa sana, huenda makaburi yetu yakaja kutandikwa viboko.
Lakini kwa kulinda maslahi ya hili taifa kwa vizazi vya sasa hivi na wajukuu wa wajukuu zetu, ninaishauri serikali makazi yaliyojengwa katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro yaondoke haraka iwezekanavyo kwa maslahi ya hili taifa.
Wakati wengine wanatoa mapendekezo ya kuondolewa kwa wananchi wanaoishi na wanyama katika hifadhi ya Ngorongoro, baadhi ya wabunge wanapendekeza haki za binadamu zitendeke.
Lazima tukubaliane kama nchi, kuna mahali tunafika, lazima nchi tukubali kufanya maamuzi magumu kwa maslahi ya nchi yetu ya leo, ya kesho na ya kesho kutwa. Tunachoomba, tunachoshauri tu, wale ni binadamu, kwenye kuwaondoa tufuate taratibu zote, mambo yote ya msingi, haki za binadamu, tunakowapeleka miundombinu ikae vizuri, lakini palipofikia lazima tufanye hivyo.
Kitendo chochote cha kuwaondoa wananchi wa Ngorongoro bila ridhaa yao kwa kutumia ama sheria itakayotungwa na bunge au babe wowote wa mamlaka yoyote chini ya jua, kwa kuondoa kwa nguvu ni kitendo ambacho ni kinyume cha haki za binadamu, na tutapinga ndani ya bunge, tutalalamika kwa rais, tutalalamika kwa CCM, tutakata. Ngoja subiri nikwambie.
Wizara ya Maliasili na Utalii na wadau wengine wanaona ni muhimu wananchi hao wakatafutiwa maeneo mengine pamoja na kutaja faida ya kuondolewa kwa wananchi hifadhini.
Mjadala huu unatuelekeza kufika sehemu kwa maridhiano, kwa maelewano, kwa kuheshimu haki za binadamu, kwa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kuheshimu sheria za nchi pamoja na maoni ya wabunge.
Kuondoka kwa wananchi pale panatoa nafasi ya eneo kupona kiikolojia. Kuna kupona kiikolojia kwa maana kwamba hapata kuwa tena na ile interference ya binadamu na mifugo.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.